Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kwa simu namba 0652684407. Katika toleo lililopita tuliishia pale ambapo Godi akiwa pamoja na mama mwenye nyumba walikuwa wamepata taarifa juu ya kifo cha Miriam. Na wakati huo huo Bi Husna akawa anampa taarifa Godi juu ya hali ya Lina, jinsi anavyoendelea kule nchini India, na kuahidi kuwa wangeenda kumchukua ndani ya wiki mbili zijazo. Tuendelee. Bi Husna akamwambia Godi pia, kesho mimi nadhani itabidi nielekee nyumbani kwa kina Miriam Goba kwa ajili ya taratibu za mazishi. Ndipo Godi akawa anashtuka kuwa kumbe Miriam kwao ni hapa hapa mjini Goba tu hapo. Muda si mrefu kaka yake Miriam akawa amefika pale nyumbani kwa mama mwenye nyumba akiwa na watu kadhaa kwa ajili ya kuchukua baadhi ya vitu vya Miriam. Bi Husna akatoka na kwenda kuwasaidia kutoa baadhi ya vitu vilivyokuwemo pale ndani pamoja na salamu za pole kwa ndugu wa Miriam. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Godi. Akawa akiwaangalia ndugu wa Miriam kupitia dirisha. Maumivu yakashika hatamu katika mashavu yake, hasa alipokumbuka na yale waliyofanya jana wakiwa na Miriam na kuachana usiku, alafu tena leo hayupo duniani. Akiwa hapo anawaza na kuwazua, huku akiwa anatazama hapa na pale, ndipo macho yake akatua katika pochi ya Bi Husna. Nafsi ikamsukuma kwenda kuifungua ili kuichungulia ndani kuna nini. Akasogea na kuichukua, kisha akaifungua zipu na kuona kulikuwa kuna picha kadhaa ndogo ndogo. Ndipo alipojaribu kutazama kwa makini picha iliyokuwa juu, akagundua ni kama gari yake ilikuwa imepigwa picha ikimuonyesha na yeye akiingia ndani ya gari. Akataka kuitoa ya juu ili aangalie ya chini, akasikia mama mwenye nyumba akiingia ndani huku akimuita haraka. Akazirudisha na kuweka pochi pale ilipokuwepo. Akiwa anamaliza tu kuweka pochi, muda huo huo Bi Husna akawa anaingia. Mbona kama una wasiwasi? Ulikuwa unafanya nini? Bi Husna akamuuliza huku akitazama huku na kule. Ni kweli uso wa Godi ulishindwa kujificha kuwa kuna jambo lilikuwa likiendelea. Licha ya kujaribu kuzuga kwa kukataa na kujichekesha. Aya, tunaomba msaada kidogo. Tunahitaji kutoa kabati mle ndani, ni zito sana. Bi Husna alikuwa akiongea huku akimtazama Godi. Godi akatoka na kuelekea pale kwenye chumba kilichokuwa cha Miriam. Akamwacha Bi Husna pale ndani, mwanamke aliyekuwa na machare kama mganga wa kienyeji. Bi Husna akasogea mpaka kwenye pochi yake na kuitazama kwa makini sana, kisha akaifungua na kutoa picha. Akahesabu huku akizitazama, zilikuwa ni picha zile zile alizompiga Godi akiwa na Miriam. Akazihesabu na kugundua kuwa zilikuwa sawa. Akarudi tena katika gari iliyokuwa inapakia vitu vya Miriam. Ndo alikuwa anamaliza kupakia. Baada ya hapo wakarudi ndani. Wakati huu suala la kuona picha yake kwenye pochi ya Bi Husna lilikuwa linamuumiza sana Godi.
Akajiuliza, kwa nini sasa nipige picha? Alikuwa hajui hata kama picha hizo zilipigwa siku ya jana akiwa anatoka gesti na Miriam. Hata mama mwenye nyumba akaanza kujiuliza, atakuwa ameona nini? Bi Husna akaamua kumwekea Godi mtego ili ajue ni kama ameona au la. Akaingia chumbani na kumwacha Godi akiwa amekaa sebuleni. Akachukua picha tofauti kabisa na kuzingiza tena kwenye pochi yake haraka. Kisha akatoa zile zilizokuwepo. Akairudisha pochi pale ambapo ilikuwepo. Kisha akasogea katika sefi yake na kutoa peni ndogo ambayo ilikuwa ina kamera ndogo mbele yake isiyoweza kutambulika kirahisi kwa asiyejua, kisha akailaza mezani kuelekea katika upande wa pochi. Akaingia bafuni na kutoka. Akajiandaa kwa kuvunja kabati, yaani kwa kupendeza, jumlisha marashi maridhawa kabisa. Kisha akaibonyeza peni katika sehemu ya kurekodi na kutoka chumbani. Godi alikuwa bado amekaa sebuleni akiwa amejilaza kwenye kochi huku akiendelea kuchezea simu yake licha kuwa katika hali ya mawazo sana. Bi Husna akamwaga kuwa anatoka, kuna masuala ya kiofisi inabidi akayafuatilie huko posta, na kuahidi kuwa angerudi jioni. Bi Husna akachukua gari yake aina ya Prado mpya kabisa na kuelekea Ramada Hotel maeneo ya posta. Akakaa hapo huku akitazama simu yake. Kumbe alikuwa na uwezo wa kuona moja kwa moja kinachoendelea kupitia simu yake, matukio yakirekodiwa na peni aliyoacha pale mezani. Haikuchukua muda sana, Godi akawa anaingia chumbani na kwenda moja kwa moja mpaka sehemu ambayo ilikuwepo ile pochi. Akaichukua na kuifungua, akatoa picha zilizokuwemo na kuanza kuitazama moja baada ya nyingine, huku Bi Husna alikuwa akimwangalia na kutabasamu. Godi akazichukua picha moja baada ya nyingine na kujisemesha, mbona ile niliyopigwa mimi sioni hapa, au zimebadilishwa? Akaichukua pochi na kutoa vitu vyote ambavyo vilikuwemo ndani yake. Akakikagua kimoja baada ya kingine na kuvirudisha tena. Akarudisha na picha na kujilaza kitandani. Bi Husna akiwa anaendelea kumwangalia kupitia simu yake, akasonya na kuikata simu yake upande wa video na kujisemesha, wewe unijui vizuri mimi, nimekupenda alafu unaniletea upuuzi. Akamalizia kinywaji chake na kurudi tena kwenye gari, kisha akaondoka. Usiku wa siku iliyofuata ulipotimu muda wa kulala, Bi Husna alihitaji tena kutoka ndani ya usiku huu kama ilivyokuwa ada. Nadhani alikuwa akijua vyema udhaifu wa Godi kuwa hulala usingizi mzito sana mara baada ya kufanya mapenzi. Akaanza kumfanyia uchokozi na kufanikiwa kushiriki burudani ya ushirika. Kisha wakaoga na kulala. Ilipotimu majira ya saa 9 usiku hivi na madakika, Bi Husna akaamka na kuvaa gwanda lake kama ilivyokuwa ada, akiambatanisha na buti maridadi kabisa. Kisha akaruka tena fensi na kuondoka, akimwacha Godi amelala fufufu. Sijui alikuwa anaenda wapi. Kumbe makadirio yake katika siku hii yakawa yameenda mrama. Baada kama ya saa moja hivi na upuuzi, Godi akawa ameshtuka kitandani na kugundua kuwa Bi Husna hakuwepo kitandani kama wakati uliopita. Akaingia bafuni kisha sebuleni na kumtazama Bila mafanikio. Na kama kawaida, hata alipompigia simu akawa hapatikani. Akasogea na kuwasha taa chumbani akiwa anajaribu kutafakari, huku akitazama huku na huko. Ndipo macho yake yakatua kwenye sefu ambayo hakuwahi kuizingatia hata mara moja tangu alipoanza kuishi na mama mwenye nyumba katika chumba kimoja kama mume na mke. Akagundua pia funguo ilikuwa ikining'inia kwenye mlango wa sefu. Akasogea taratibu na kuifungua. Alipotupa tu macho ndani ya sefu, akaona mafaili mengi pamoja na silaha mbalimbali zikiwa ndani ya sefu, simu kadhaa, pingu, kamera, pesa za kigeni na vitu vingine vingi ambavyo vingine hakuweza kuvitambua. Hapa akiwa akitetemeka, akanyoosha mkono na kufungua moja kati ya faili lililokuwepo juu kabisa. Ndani akakutana na picha nyingi zikimwonyesha akiwa anatoka gesti, akiwa ameongozana na Miriam, tena akiwa amemshika kiuno, pamoja na picha moja ya Miriam akiwa amezungushiwa duara jekundu. Wakati huo huo akiwa anaendelea kuzitazama huku akiwa kwenye taharuki, akihisi mwili wake wote ukitetemeka. Akasikia kishindo cha mtu ni kama alikuwa akiruka fensi upande wa nyuma. Haraka haraka akavirudisha vitu na kufunga sefu kama ilivyokuwa, kisha akachungulia dirishani, hakuona mtu. Akarudi kitandani, kichwa kikiwa kinavuja jasho jembamba kidogo, licha ya chumba kuwa na ulinzi mkali wa AC dhidi ya joto. Kumbe wakati huo huo Bi Husna alikuwa tayari ndo anaingia pia. Akachungulia dirishani na kumwona Godi akiwa amekaa pembeni ya kitanda. Hapa hata yeye hakujisikia vizuri, akalani, da, bora ningempiga dawa ya usingizi. Akachukua tena kachupa kake kadogo kabisa na kupuliza ndani. Ndani ya dakika chache sana Godi akawa amepitiwa tena na usingizi. Bi Husna akaingia ndani na kuvua nguo zake alizokuwa amezivaa, lakini aliposogea ili kuvirudisha vitu vyake kwenye self, ndipo akagundua kuwa funguo ilikuwa ikining'inia. Akajisemea, Mungu wangu, ina maana nilisahau hapa hii. Akasogea haraka na kufungua sefu, akaanza kuikagua kwa spidi ya juu kidogo na kuvuta pumzi ndefu, kisha akaishusha, akaifunga na kurudi bafuni, akaoga na kurudi tena kitandani. Ilipotimu majira ya saa 12 asubuhi, Bi Husna akawa ameamka na kujiandaa ili kwenda kiwandani. Akamwamsha na Godi ambaye alikuwa mnyonge sana, mwenye mawazo mengi kutokana na yale aliyoyaona jana. Wakajiandaa na kuondoka pamoja wakitumia gari ya Bi Husna ambaye wakati wote walikuwa kimya sana njiani. Bi Husna akijiuliza, sijui atakuwa alifungua, huku Godi akiwa na tafakari kwa huyu mwanamke ni nani hasa, na zile silaha zote pale ndani za nini, na aliwezaje kuwapiga picha wakiwa na Miriam, na kwa nini aliwapiga zile picha? Kwa nini picha ya Miriam moja ikaonekana kuwa na mduara mwekundu? Wazo likaanza kumjia kichwani, huenda huyu ndiye alimuua Miriam. Mpaka wanafika kiwandani, Godi mawazo yalikuwa mbali mno, mpaka Bi Husna alipomwambia kuwa tumefika, changamka. Bi Husna akambusu Godi shavuni na kushuka kutoka ndani ya gari akifuatiwa na Godi. Godi akaelekea moja kwa moja mpaka ofisini kwake, lakini siku hii Ilikuwa mbaya mno kwake. Ndipo maneno ya yule mzee aliyekuwa akiishi na Bi Husna ambaye alijitambulisha kwake kuwa ni kaka yake na Bi Husna yakawa yakimrudia kichwani kuwa uwe makini sana kijana, sitapenda uingie kwenye matatizo. Sikatai, mdogo wangu ana uwezo sana, lakini kuna mambo anayafanya hata mimi huwa simuelewi ni mtu wa namna gani hasa, licha ya kuwa nimemlea katika mikono yangu mara baada ya vifo vya wazazi wetu akiwa mdogo sana. Alipokumbuka maneno haya, hapa Godi akalegeza tai yake iliyokuwa maridadi kabisa na kujisemea, nimekwisha. Tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua unaokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako pamoja na msimuliaji wako mahiri kabisa ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kwa simu namba 0652684407. Ningependa kukumbusha pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kuwa pamoja nasi.